Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, kama unayaona haya mambo saba kwenye maisha yako, basi Yesu yuko upande wako maisha yako yote. Wanadamu wengi hapa duniani tunamhitaji Yesu afanye jambo kwenye maisha, lakini huwa tunajua kwamba wenda hatoki, hafanyi kitu kwenye maisha, lakini kumbe Yesu kuna mambo anayafanya lakini hatujui. Ukiona haya saba, jua Yesu yuko upande wako na kuna mambo makubwa lazima atakufanyia tu. Kitu cha kwanza kabisa, kabla ya kukiangalia, nataka tusome kitabu cha Yohana 14:27. Anakuambia hivi kwamba nawaachieni amani na wapeni amani yangu, siwapi ninyi kama vile ulimwengu ufanyavyo, msiwe na wasiwasi wala msifadhaike. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Watu wengi hapa duniani tunakuwa ni watu wenye mashaka, wasiwasi, changamoto kubwa zinakuwa zinatokea kwamba hatuamini kama Mungu yuko upande wetu. Leo ona haya, naamini kwamba Yesu yuko upande wako na usiogope jambo lolote. Kitu cha kwanza, unashangaa unafanikiwa kirahisi. Chochote unachokigusa, unachokifanya, mambo yanakuwa yanasonga mbele. Ni biashara, unashangaa inafanikiwa. Na mambo yako unashangaa yanafanikiwa na haujui ni nani anakutetea. Ulikuwa unataka kuanzisha mradi, ulikuwa unataka watu fulani sahihi, kuna kitu ulitaka ukifanya, unashangaa kinafanikiwa kirahisi. Unajua, oh my God, ni nini hichi kinaendelea? Jua Yesu yupo kazini. Cha pili, unashangaa vitu vibaya vinakufa kwenye mazingira yako. Je, ni panya amekufa? Ni manyoka nyoka yanakufa? Ni mambo mabaya yanakufa? Ukiona hayo, jua Yesu yupo kazini ili kuangusha kila ngome za adui. Lakini kitu cha tatu, unashangaa Roho Mtakatifu anakusaidia. Roho Mtakatifu anakusaidia. Kuna vitu kwenye kusoma Biblia unashangaa unakuwa active. Kwenye kutafakari neno unashangaa unapata nguvu. Unaanza kupata nguvu ya maombi, unapata nguvu ya kumshukuru Mungu, unapata nguvu ya kujitoa kwa ajili ya Mungu, unapata nguvu ya kuwa na maono na malengo makubwa hapa duniani. Ukiona hivyo, jua Mungu yuko upande wako na Yesu atakufanikisha. Lakini kitu cha nne, unashangaa maono yako na sauti yako ya ndani inaanza kufanya kazi. Unashangaa unaanza kuona maono na sauti ya ndani inakwambia hakika utafanikiwa. Na hata kama ulikuwa umechoka, umekata tamaa, unashangaa amani ya moyo inaanza kuja. Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba kuna kipindi kwenye maisha huwa unajihisi kama kuchoka, kukata tamaa, hauwezi ukafanya kitu fulani, lakini ghafla unaanza kusema yes, hakika nitafanikiwa tu. Unakuta wewe mwenyewe unajitia moyo, hautaki kushindwa, hautaki kushindwa kufanikiwa. Unajikuta ile nguvu ghafla inatokea. Ukiona hivyo, jua mkono wa Bwana uko upande wako na unataka kukufanikisha na kuokoa. Lakini kitu cha nne, unashangaa ndoto zinaanza kuja kwenye maisha, na ni ndoto kubwa nzuri. Hata kama ni ndoto mbaya, lakini Mungu anakuwa anakuonya juu ya mambo fulani fulani uyaache, au anataka kuokoa. Watu wengi hapa duniani tunapoota ndoto huwa tunakuwa na mashaka, oh, ndoto hii mbaya, mimi sijui si nifanyaje. Hapana, Mungu anakuonesha ili uchukue hatua na ujue namna ya kuomba. Kumbuka, shetani anafanya vitu sirini. Kwa hiyo Mungu anatupa ndoto ili kutuonesha kila ajenda ya siri ya giza ili tusianguke na kuangamia. Ndoto zinakuja kwa ajili ya kutuokoa, kutukomboa, kutufanikisha. Ndio maana kusoma kitabu cha Ayubu 33:14-15 anakuambia Mungu hunena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa watu hawajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi wajapo watu kitandani. Hapo utaota ndoto za Biblia, utaota ndoto za pesa, utaota ndoto za mahusiano, za watumishi, za makanisa, au hata adui anakukimbiza. Lakini hayo yote ni Mungu anataka akufanikishe, lakini pia akuokoe. Lakini kitu cha tano ambacho lazima ukijue, amini, kitu cha sita ambacho unataka ukijue kwamba unashangaa unaanza kuwa na usingizi mzuri. Watu wengi hapa duniani huwa hatuna usingizi mzuri, tuna usingizi wa mang'amung'amu. Unashangaa unastuka, unashangaa unakabwa, unashangaa unabanwa.
Lakini unapokuwa umemsogelea Mungu na unaishi maisha matakatifu, unashangaa hayo yote yanaondoka. Ni lini utaacha kukabwa, rafiki yangu? Ni lini utaanza kumtegemea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ni lini utaanza kujitoa kwa Yesu ili akufanikishe na kufanya mtu mkuu? Umeteseka vya muda mrefu, umeenda kwa waganga kwa muda mrefu, umeenda kwa wachawi kwa muda mrefu, umeteseka na nguvu za giza kwa muda mrefu. Ni lini utarejea kwenye njia sahihi ili Yesu akuokoe? Muda wako ni dakika hii, rafiki yangu. Usikubali kuendelea kwenye maisha ya dhambi, kwa sababu hayo yatakupeleka jehanamu ya moto. Lakini cha saba na cha mwisho, unashangaa unapata amani ya moyo. Ukiona una amani hata kama uko kwenye vita, ukiona una amani hata kama maadui wanakushambulia ili wakuangamize, ukiona una amani hata kama watu wote wamekukataa, ukiona una amani hata kama maadui wanajipanga wakuangushe, jua Yesu Kristo yuko upande wako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, baada ya kujifunza hilo, mimi ninachokuomba kwamba unaweza kuinuka, unaweza kufanikiwa, unaweza kuwa mtu mkuu, unaweza kubadili historia ya maisha yako. Chochote kile ambacho umekuwa ukihangaika nacho kinaweza kukuhangaikia. Ni fedha inaweza kukuhangaikia, amani inaweza kukuhangaikia, mafanikio yanaweza kukuhangaikia, chochote kile kizuri kinaweza kukuhangaikia, ila unapojua senta ya mvuto kwenye maisha yako ni Mungu, ni Yesu Kristo. Yesu ukimweka ndani yako, chochote kile kitapiga magoti. Kitapiga magoti si kwa sababu yako, bali kwa lile jina ulilolibeba kwenye maisha. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu na maombi 12, usiache kututumia WhatsApp na Mungu atakujibu kirahisi. Lakini pia nataka nikukumbushe kuna vitabu vya aina tatu vipo sokoni na Mungu atakusaidia. Kuna vitabu juu ya mahusiano, kuna vitabu juu ya imani na vitabu juu ya mafanikio binafsi. Watu wengi wamepata matokeo, watu wengi wamepokea ushauri kutoka kwako, watu wengi ndoa zao zimerudi, watu wengi mahusiano yamewapa matokeo, ndoa zimepatikana, uchumba umeleta matokeo, watu wengi hali ya kumpenda Mungu imeongezeka na kuacha maisha ya dhambi, lakini pia wengine kukombolewa na kutoka kwenye vifungo vya giza. Lakini si hapo, wengine leo wamefanikiwa na kutoka kwenye umaskini. Leo ukiamini neno na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama alivyokuwa. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.